Haya, twende.
Basi nikamwona Mama Ntumba na kaka Justice wako wanafanya hivi, wanakuja pale, wanashuka Ni nini hii?
I saw our mother here and Kaka Justice. They were holding each other like this and they were coming like this. And I said, "What is going on?"
Hawakusema.
They didn't say.
Basi nikawasaidia, Tukaenda mbio mbio mpaka kuchumba cha mchungaji.
And I helped them. We went fast until we entered the room of the senior pastor.
Sasa tulipofika mule, ikawa sasa tukamkuta mchungaji kiongozi yuko pale, Na ndio ilikuwa bahati.
When we reached there, we found our senior was there. And that was the
Sasa hapo ndio maombi moja kwa moja yalianza.
And now the prayer started.
Yalikuwa ni maombi ya nguvu, Ukashambulia dada Dina na yeye alikuwa humo ndani.
It was a very good prayer. And our sister Dina was also in there.
Maombi ya nguvu.
A great prayer.
Nikaona mchungaji anaomba namna
I saw the pastor praying.
Anakemea namna moja ya ajabu.
She was rebuking.
Sasa na sisi tukaona vile, na sisi tukaomba namna ya
And now we also started praying. A pray, a great prayer.
Basi machache yalikuwa ya kwangu ni hayo, na wenzangu niwaachie.
Then that was my part. I will leave the rest for the others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mie sijui niseme nini.
I don't know what to say.
Amen. Amen.
Nilikuwa nyumbani
I was at home.
nikaona ghafla mama amebadilika,
I saw my mother was changing.
Nikaita mama, Ananiangalia, anaangusha kichwa.
I called our mother. Looked at me and touched her.
Nikamkamata nikasema kuna nini?
I held her and I said, "What's going on?"
Nikamtia chini, nikaomba, nikaomba,
I put her down and I prayed and I prayed.
Nikamaliza kuomba nikasema hapana,
I finished praying and I said, "No."
Viko vigumu sana, acha Nikamwita Justice, nikasema Justice, acha tumpeleke kwa mama.
It's very hard.
Justice akaniambia hapana mama, acha tumpeleke kwa mganga. Nikasema no, acha kwanza tuende kwa mama, mama tutaenda naye kwa mganga.
I said, "No. Let's first go to the mother so she can pray for her and then we'll go to the doctor."
Tukanyangula mtoto,
Took the child.
Hakukuwa anatembea, hakukuwa anasema, hakukuwa anafungua macho.
She couldn't walk. She couldn't speak. She couldn't open her eyes.
Tulimnyangula kunyangula, tukaingisha kwenye gari.
We carried her and put her inside the car.
Saa yenyewe tuko tunakuya,
That time we were coming,
tunafika katikati tu ya njia, nikaona mtoto akaanza
we come in the middle of the road.
Anaanza sekuseko.
akaanza kufanya
We saw the child start shaking.
Na ile sekuseku mtoto akabadilika,
And that seizure, she changed.
Akabadilika.
She really changed.
Ile kubadilika, nikaomba nikasema Mungu nifikishe kwa mama.
And that change, I prayed and I said, "God, take me to our mother."
Tukafika hapa,
We came here.
Tukashuka, tukanyangula mtoto, mtoto alikuwa mauti,
We we took the child. The child was on the verge of death.
Tukaingia naye kwa mama,
We entered inside the mother's room.
Tukafika naye kwa mama, mama akaanza
We entered the room and the mother started praying.
Mama aliomba, mama aliomba, Mama aliomba.
She prayed. She prayed. She prayed.
Kweli sijui niseme nini.
I really don't know what to say.
Ingine mama atasema.
Another our mother will say.
Hmm?
Ingine utasema.
Eh? Ah,
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mama iko wapi? Alienda kwa watoto.
Mimi naweza kusema bwana mchungaji tulikuwa tunaita vijana bao
I am able to say, I and the pastor were calling the youth to come to prayer.
Sasa mchungaji ananionyesha hadi
And that time the pastor showed me, I saw that she couldn't rest.
muziki.
Mmoja amlete.
Basi ilivyokuwa hivyo tukawa
As it was like that, we were right there.
Ikafika tumpigie Justice,
It came a time to call Justice.
Tukawakosa.
We couldn't find them.
Ikabidi tupigie mama yao.
So we had to call their mother.
Alipopokea akasema ndio wako hapa.
When she answered, she said they're here.
Upokee simu.
I said, "Why aren't you answering your phone?"
Akasema mchungaji, tunataka tupite hapo, hali ya mama sio nzuri.
She said, "We're trying to go to you because our child is not good." And she said, "What's going on?" She said she's not able to walk.
Na mimi nikasema hawezi kutembea
And I also said, she can't walk.
kuroho, lakini na yeye mchungaji akamwambia imekuwa nini, mbona huwezi kutembea?
And the pastor said, "What's going on? Why can't she walk?"
Akasema nataka nimlete ili tuende
And she said, "I want to bring her so that we can pray for her."
Basi sisi tukaendelea kuitia
Then We continued to call people.
Tukawa tumeingiliwa na simu ya mtu wa Georgia,
Somebody answered from Georgia,
na yeye ana mtoto ambaye amechanganyikiwa akili.
and they also had a child who's not okay.
Sasa mchungaji yuko na waza afanye nini kuhusu yeye.
And now the pastor is thinking, what should she do?
Ghafla tunaona wanaingia.
We see that they're entering.
Mchungaji alikuwa na hali mbaya,
The pastor was in a very bad place.
nikaona anasimama.
I see that she stands.
Kwa nikaanza kusema huyu mchungaji ikifika kipindi cha kuombea watu anakuwaga napona.
My heart starts saying, this pastor, a time for her to pray for people, they start to be healed.
Nikaona anaanza, unaona iko naomba kweli, lakini utaona hali yake sio nzuri.
And you see she start praying, but you can also see that her health is not good.
Sasa mimi nikataka kusimama pembeni,
And I tried to stand up far.
lakini nikasema kama mchungaji iko naomba na naombea hali mbaya, acha na mimi tu niombe.
But I said, if the pastor is praying, I must also pray. Let me also pray.
Lakini sasa naomba nasema hata ndio imani jamani, huyu akifia hapa kanisani, kwa sababu sio kwamba alikuwa anaumwa, alikuwa tu ashakuwa mauti.
And now I pray and I said, this is faith. If this person dies here at church, because we saw that it wasn't like she was sick, it was just she was on the verge of death.
Mchungaji akaomba, akasema basi wanaanza kumpeleka maybe hospitali.
The pastor prayed. And she said maybe we should take it to hospital.
Lakini na mimi sasa imani kaniingia,
But I also, faith entered me.
nikasema mbona vijana nani title yetu ya maombi ni nguvu ya maombi.
How come our topic of prayer was the power of prayer?
Lakini pia sina ule ujasiri wa kumwambia mchungaji, naona tu hawaji hapa.
But also, I didn't have the time to tell the pastor.
Nikasema Mungu, na kweli Mungu alisema, kwa sababu mimi nilikuwa nimesema nitashuhudia.
I said, God. And to that I said I was going to testify.
Nikasema Mungu, kama utamponya,
I said, God, if you heal her,
kumbe nitaamini title uliyotupa kweli inatoka kwako.
then I will believe the topic you gave us. It came from you.
Kwa ndo hayo.
And that is that.
Ndugu zangu wapenzi, ndio maana hatuwezi kuongelea mama ambaye hatumuoni hapa.
Beloved, that's why we can't speak on the daughter if she's not here.
Kuna kitu ambacho kimetokea siku ya Friday.
There's a thing that happened that night on Friday.
Nilikuwa na gripe, mafua, kichwa.
I was gripping my eyes.
Nikawasaidia vijana tupige pige simu kuwaite wenye hawakuja.
I wanted to help the youth to call so that they can come.
Tuko tunapiga simu hatujamaliza,
Where they're calling the youth, we're not done.
Mama Ntumba anapiga simu.
Our mother calls us.
Kumbe tulipiga kwa Mama Ntumba kuuliza watoto wake wako wapi.
We called her to ask where her children are.
Akasema watoto wako wanakuja, lakini hali ya mama ni mbaya.
And she told us that children are coming, but the health of my daughter is bad.
Ndio niko nafikiri twende haraka ku emergency sijui.
And that's why I was thinking we should go to the emergency.
Lakini najisikia tumlete kwanza.
But I felt that we should bring her first to you.
Roho nikisema na hii gripe. Kasema mlete.
I said, bring her.
Wanamleta mtoto.
They bring the child.
Ndugu zangu, kitu kimenitokea siku ya tano ilikuwa ni hatari.
Beloved, the thing that happened that Friday is very hard.
Wanaleta mtoto iko na sekuseku, hafumbui macho.
They bring the child. She is shaking. She's not opening her eyes.
Naangalia hali yake, jinsi amenyooka, naona ni mauti.
I see her health. The way she's stretched, I see it's death.
Naona ni mauti. Nikasema hii ni nini?
I saw that it was death. And I said, what is this?
Vita niko navyo vya kanisa, hii tena ni nini hii?
The problem that I have with the church, what is this now?
Hii ni nini? Nikaomba, tukaomba, tukaomba.
I prayed, I prayed, we prayed.
Mama Immaculée akasaidia, Dina akasaidia, mama yake na yeye.
Our mother helped, our sister helped, the mother also helped.
Lakini mama kuna wakati alikosa, mama Ntumba kuna wakati alikosa nguvu, akabakia anatuangalia.
There's a time that mother lost her strength and she started looking at us.
Akabakia anatuangalia tu.
She stopped and started looking at us.
Nilipoomba sasa nifikirie kama nione kutakuwa mabadiliko,
When I prayed, I started thinking that maybe there will be a change.
ndio akanyoloka kabisa.
That's when she stretched herself.
Nikaona meno yanakamatana, naanza kugusa humu mote, humu hakuna, nagusa humu hakuna, nagusa hivi hakuna.
And I see the teeth is holding each other. I start touching her pulse. I don't see pulse. I touch here, nothing. I touch her pulse and I don't feel it.
Kama ule ule ushuhuda wenye katibu alikumbuka ule mtoto wa mama, ule mama wa Florida.
That testimony that secretary gave, I said, Jesus.
Nasema Yesu we. Mpaka mimi mwenyewe nikamwambia mumpeleke kwa mganga.
And so I myself, I tell them, take her to the hospital.
Nilikuwa nimeshaona kwamba itakuwa hatari kama maiti itakuwa hapa.
I was already seeing that it would be hard because if a death would be here.
Nikasema hivi hivi na walisikia wote.
I said like this and they heard it.
Nikasema mumpeleke kwa mganga.
I said, take her to the hospital.
Kwa sababu meno yalikauka, mikono yote ikanyoroka, hakuna pumuzi tena.
Because the teeth was dry, her hands were stretched, no breath. She couldn't breathe.
Lakini nikasema Mungu,
And I said, Lord,
mbona huyu mama ulimuita kutoka Florida na huyu mtoto hivi tu kweli niachilie maiti tu juu ya mtoto hivi?
how come this mother you called her from Florida and her child? Just like this, should I just leave the death on?
Mimi nimeshaona ni mauti, lakini hapana jamani, ndio tuliomba.
I start seeing that it's death. But no. Beloved, we prayed.
Mama yake hawezi tena, anakuwa tu pembeni.
The mother was just lost strength. She was far.
Najua sisi wazazi na sisi wanawake, anakuwa mara ile aguse miguu, miguu ilinyooka, mikono iko hivyo, baridi inaanza kuja, unagusa hivi hakuna, Nikasema kwa jina la Yesu sitakubali mauti.
You said us parents. She said, should I touch the leg? The leg was stretched. The hands were like this. Cold started coming. You touch Hear nothing. I said in the name of Jesus, I will not allow death.
Kwa jina la Yesu,
In Jesus' name. In Jesus' name.
kwa jina la Yesu, Jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Haleluya!
Amen.
Ndugu zangu wapenzi, ilikuwa ni hatari.
Beloved, it was very hard.
Tulipoendelea kuomba, tukaona sasa ana kama vile kapumuzi tena.
As we continue to pray, we saw now like small breath.
Hatukuona pumuzi, tuliona macho ndio yalianza anayafunga, lakini hivi vya macho vinaanza kutikisika.
We didn't see breath, we first saw her eyes. Her eyes started to shake a little.
Mama Immaculate akasema naona hivi vya macho vinaanza kutikisika.
The mother says, I see her eyes. Her eyes is shaking.
Na mimi nikasema naona.
And I also say, I see it.
Kamata maji nikampitisha usoni.
We took water and we washed her face.
Nikakamata sehemu ya maji.
I took a place of the water.
Tunajaribu kufungua kinywa hivi.
We tried to open her mouth like this.
Tunaweka maji kidogo, maji yanatoka yote.
We put small water. Small water came out.
Tukaendelea na maombi na maombi.
We continued praying and praying.
Tukashukuru Mungu kwa sababu maji yalianza kuingia kidogo, maji yakaanza kuingia kidogo.
We thank the Lord because the water started going in a little. Water started going in a little.
Tukaendelea na maombi, tukaendelea.
We continue praying.
Ndugu zangu, muda wetu ni mfupi.
Beloved, our time is short.
Niliona miujiza mikubwa sana, sikuamini.
I saw a great miracle that time. I didn't believe it.
Hatimaye nikaona maji yanakuja kidogo, nikaomba soda, nikampa sehemu ya chupa ya kipande cha chupa la soda.
Then I saw water going small. I said, bring soda. I gave her half of the bottle of the soda.
Ndugu zangu wapenzi, sijui niwaambie namna gani alichokifanya Mungu, siwezi kukueleza.
Beloved, I don't know how to tell you what God did. I won't be able to say.
Hatimaye nikamtikisa hivi mama, nikaona nafanya macho ile tu kwanza kufungua macho hivi, tuliona kama ishara.
I shook her like this. And I said, she opened her eyes. And right there, when she opened her eyes, we saw her.
Hatimaye nikamtikisa mikono hivi, hatimaye nikamtikisa miguu hivi, nikamtikisa niko na mwili, akakuwa sasa kama vile anatuangalia.
I shake her hands. Then I shake her leg. I shake her like this. She started looking at us.
Nguvu za maombi.
Power of prayer.
Jamani, Yesu anaweza kila kitu.
Beloved, Jesus is infinite.
Yesu anaweza kufanya kila jambo.
Jesus can do it all.
Kaka yake Justice alikuwa amekataa.
Her brother Justice did not want to come.
Anamwambia mama, twende tuko hospitali, hali ya mama ni mbaya.
He said, Mama, let's just take her to the hospital. Our health is bad.
Tusingoje kukawia tena kwenda kumaombi.
Let's not wait to waste to go to prayer.
Yesu ni daktari mkubwa sana.
God is the greatest doctor.
Akifanya kitu anaachaga watu wanashangaa.
If he does something, he leaves people shocked.
Hatimaye nikamsimamisha.
Then I stood her up.
Nikasema mama simama.
And I said, Mom, stand up.
Tukamshika.
We took her.
Akaanza kwenda natembea, wanamshika kwa miguu.
She started walking. They held her on the leg.
Lakini nitakwambia kitu ambacho kilitokea.
But let me tell you something that happened.
Wakati nilimuona ni mauti, nikasema hakuna, mwende kwa mganga.
The time I saw it was death. I said, no, take her to the hospital.
Hatimaye nikasema kwa nini tu Mungu niachilie?
Then I said, why don't I just leave her, God?
Wandugu, kama tu ningeachilie leo tungekuwa na msiba, kwa sababu niliona mauti na nikaona hakuna pumuzi tena.
Beloved, if I just left her, today we would have had a funeral. Because I saw death. And I saw there were no breath anymore.
Lakini nikasema hapana, Mungu, mbona unafanya mengi mwa hii mikono?
But I said, no. God, well, you've done a lot on this one.
Acha nirudie.
Let me go back.
Sasa tulipoomba sana, nikamwambia hawa, ndani ya mtoto mlitoka mtu skeleti.
And so when we prayed a lot, I told them, through the child, a skeleton
Mlitoka mtu skeleti akaja akajipiga kifuani kwangu.
person came and fell down in front of me.
Kisha nikasema kwa jina la Yesu.
And then I said, in Jesus' name.
Kisha anaondoka.
And then he left.
Anaondoka kwenye mlango kama mwenye kufungua na kuondoka.
And then he left through the door, like as if something opened. And to leave.
Haleluya! Nikasema uhai wa mtoto umerudia.
I said the health of the child has returned.
Nikasema mauti imeshinda.
I said the death has not conquered.
Na hapo alipotoka huyo skeleti, ndio pale na hivi vya macho vikaanza kutikisika.
And then as the skeleton left, that's where we start seeing her eyes shaking.
Na nilipo nikapata nguvu za kumtikisa sana.
And I had strength to shake her too.
Na nilipomtikisa sana, nikaona anafungua macho.
And as I shook her, I saw she opened her eyes.
Nikaanza kutikisa na miguu yake na mikono yake na tikisa.
I started shaking her leg as well and her hands.
Unapokuwa mwombaji, kuwa tayari wakati wote.
As you are a prayer, be ready at any time.
Usimwombee mgonjwa kama hujiamini.
Do not pray for a sick person if you don't believe.
Unaweza kupata pepo kabla ya kuondoka, inatoka ndani ya mgonjwa, inakuja kujipiga kwa muombaji, njoo inaondoka.
A spirit before to leave, it leaves from a sick person, and it starts going into person praying, and then it leaves.
Ikikukuta hauko vizuri, inapata nyumba inakaa, inakuja kwako, haitaenda, inakaa kwako.
If you find yourself not well, find a house and sit. It comes to you, won't leave. It sits at your house.
Ndio maana unapoitwa na Mungu kwa kipawa cha uombaji, usimhudumie mtu kama hauko vizuri kiroho,
That's why when you are called by God, through the power of prayer, do not minister to somebody if you're not well yourself.
na pia usikose kumhudumia.
And also do not forget to minister to Let them bring a sick person and say, no, I'm not well.
Bakuletee mgonjwa, hapana, siko sawa, atasaidiwa aje? Ungama tu, ungama.
Just confess.
Kisha muombee.
And then pray for him.
Haleluya.
Amen.
Jamani, ndio maajabu tumeyaona.
Beloved, that's
Tukamwingiza mle ndani. Habari za kwenda kwa hospitali zikaisha.
The news of going to the hospital finished.
Kufika asubuhi nafungua mlango mmoja.
In the morning, I opened the door there.
Ananiuliza, "Grandma, unaweza nipa chakula?"
She asked me, "Grandma, can you give me food?"
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Na leo ni mzima.
And today it's fine.
Yesu ni mkuu sana.
God is really great.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus, bringing the life of my child.
Rudisha uhai wa mtoto wangu.
Asante Yesu, unarudisha uhai wa mtoto.
Watu wote.